Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tarehe 12 mwezi wa 7 tunasherekea kumbukumbu ya Mtakatifu Yohani Abati. Yohani alikuwa mtu tajiri wa Florence, Italia. Alifuata mwenendo wa uasherati na alitaka kulipa kisasi kwa adui yake aliyemuua ndugu yake. Siku ya Ijumaa Kuu alikutana na muuaji huyo. Bila kusita, alichomoa kisu chake ili amchome huyo adui yake. Alipoona hawezi kukimbia, muuaji huyo alipiga magoti mbele ya Yohani, akanyosha mikono yake, akaomba asamehewe kwa ajili ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Yohani aliposikia maneno hayo, alimsamehe na kumwambia adui yake, "Nitakusamehe kosa lako, muombe Mungu aniondolee dhambi zangu pia." Alipokwisha sema hivyo, alimkumbatia muuaji wa ndugu yake kama vile rafiki yake. Baadaye Mtakatifu Yohani aliingia kwanza monastari ya Wabenediktini. Baadaye aliondoka humo apate kutawa uwandani mwa Vallombrosa. Wanafunzi wengi walitaka kuufuata uongozi wake. Huu ndio mwanzo wa shirika la wamonaki waliofuata kanuni ya Mtakatifu Benedikto na ugumu wake wa kwanza. Ndugu zangu, kumbe kuwa mtakatifu haimaanishi kwamba sisi ni wakamilifu. Sisi sote tuna mapungufu, lakini lazima tutambue mapungufu yetu na tuwe tayari kujirekebisha, na hiyo ni uongofu kama alivyofanya Mtakatifu Yohani. Tuombe Mungu atupe neema na baraka ili tuweze kutubu dhambi zetu na tuweze kumrudia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.